Niende kwa mtaalamu wa TEHAMA ndugu yangu Omari kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. Jana tumepata picha tena, hata katibu mkuu alizungumzia changamoto za takwimu tofauti tofauti kutoka kwa wadau tofauti tofauti ambazo zinahusiana na huduma hizi za msaada wa kisheria. Tunafahamu ni muhimu sana kuzingatia takwimu. Sasa mimi swali langu linakwenda kwenye wizara ambapo wewe ni mtaalamu wa TEHAMA. Kuna hatua gani ambazo wizara inachukua au imechukua katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mfumo mmoja wa data unaounganisha wadau wote? Na je, mwitikio wa wadau kama wameisha anza kufahamu jitihada hizi ukoje? Karibu.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa leo niendelee kufahamika hivyo hivyo kama Omari Gabriel. Na moderator, nianze tu kwa kusema na kukubali swala la data na matumizi yake limekuwa ni changamoto kubwa hasa kwenye eneo la msaada wa kisheria. Wizara yenyewe imepewa kazi kubwa ya kuhakikisha kusimamia msaada wa kisheria. Natafuta neno zuri la compliance, sijui Kiswahili chake kizuri ni nini, lakini jukumu moja kubwa la serikali kupitia wizara ni kuhakikisha kunakuwa na compliance kwa utoaji wa huduma zote za msaada wa kisheria kwenye nchi yetu hii ya Tanzania.
Hivyo hivyo compliance.
Compliance hivyo hivyo. Sasa nini tumefanya kwenye eneo la compliance? Tulisema hatuwezi kuwa na taarifa, hatuwezi kuwa na data, hatuwezi kuwa na takwimu zilizo sahihi kama hatuwafahamu ni kina nani wamepewa hiyo mandate ya kutoa hizo huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo jambo la kwanza tuliainisha ni vitu gani tunatakiwa vifanyike ili tuweze kuwatambua wahusika. Ndipo pale tulipofanya jitihada za kujenga kanzi data ya kuhakikisha kunakuwa na compliance ya watu wa huduma, tunaita Kisheria Portal. Tumeipa jina hilo Kisheria Portal ili tupanue huduma za kisheria zaidi. Kwa nini kinafanyika hapo? Ni wajibu wa kila mtoa huduma kuhakikisha kwamba amesajiliwa na anatambulika kwenye ule mfumo kabla ya kuanza kutupa taarifa. Kwa hiyo ni jitihada ya kwanza kabisa iliyofanywa na wizara. Lakini baadaye wizara katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma, ndipo pale jana mlisikia wawasilishaji hapo wakisema tumeanzisha zile tunaita madawati ya msaada wa kisheria ambayo yako kwenye halmashauri zote 185 kama sikosei nchini. Sasa madawati haya yalipoenda tukaona tufanye nini sasa, kama tunawapeleka tu? Hapana, tukasema tuwape tool ya kufanyia kazi. Ndipo pale tuka develop kitu tunaita MSLAC app, ndio inatumiwa na haya madawati ambayo kimsingi tukawapatia na vitendea kazi, serikali ikawapatia na vitendea kazi, ndio vile vishikwambi mlivyosikia vinasemwa, tunaona tuna watu wana vishikwambi. Hapana, zile ni tool ambazo wanazitumia kufanyia kazi. Ndani ya ile kishikwambi chake kuna app iko pale anaitumia kukusanya taarifa. Na hii ikiwa kama pilot tu, nikiri kwamba mimi najivunia uwepo wa hayo madawati, wamefanya kazi kubwa sana. Zaidi ya issues, masuala ya wananchi yanayohitaji msaada wa kisheria zaidi ya 24,000 yamekusanywa kupitia madawati hayo ndani ya muda mfupi ambao tumeanza nao. Sasa MSLAC app imefanya majaribio ndani ya muda mfupi imekizi. Sasa tunakwenda kuiexpand huko kwenda kwa wadau, labda tutaongea baadaye kidogo. Lakini wizara pia kama haitoshi, wizara kwa ujumla wake inazo idara nyingi nyingi ambazo zinashirikiana katika kutoa huduma hizi za kisheria kwa wananchi ikiwemo na msaada wa kisheria. Wizara imeanzisha kituo cha huduma kwa mteja, masuala mbalimbali ya kisheria ikiwemo na msaada wa kisheria yanakusanywa kwa ufanisi mkubwa kupitia hicho kituo chetu ambacho kimeanzishwa na ambacho kinafanya kazi siku za Za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na kitakuwa kadri mahitaji yanavyoongezeka muda utaongezwa. Na katika kituo hichi wanatumia kila aina ya njia ya kuhakikisha kwamba wanachukua changamoto ya mwananchi ikiwemo na kuwasilisha nyaraka bila yeye kusafiri kwenda umbali wowote. Kwa hizo ni moja ya jitihada ambazo zimefanywa na Wizara ya Katiba na Sheria kuhakikisha kwamba tunakusanya taarifa mbalimbali. Upande wa wadau, ninaunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na wadau LSF, TAPANET na wadau wengine wote wa msaada wa kisheria katika zile jitihada wanazozifanya. Lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma hiyo ya msaada wa kisheria. Sasa wajibu wetu ni nini kama wizara? Sasa hivi tumeshaanza na wenzetu wa mahakama wamekusanya data nyingi sana. TLS wataalamu wetu wako uwandani kuhakikisha mifumo hiyo inasomana ili tuweze kupata takwimu na data ambazo unazihitaji. Asante sana.
Asante sana, asante sana kwa jibu mwanana kabisa. Mimi na maswali mengi, lakini siwezi kuyauliza mimi mwenyewe, ndio maana tupo tumekaa huko. Kwa hiyo ningependa yani maswali yenu yangu yote niwape ninyi, na ndio wakati sasa huu wa maswali yenu na hoja zenu. Naomba nipate mikono kadhaa. Nisipopata mikono nitauliza mimi yote kwa sababu ninayo mengi. Sasa sijui naomba nipate mikono huko. Nimepata mkono wa kwanza pale. Ehe, tutaanza na dada pale namba 1 mwenye draft namba 1, lakini namba 2 atakuwa ni ndugu Shija yuko pale. Namba 3 tutamchukua tena dada hapa. Sawa. Alafu namba 4 nataka nipate dada, asante. Namba 4, namba 5, namba 5 nitakuja kwako. Sawa, karibu. Namba 5 itakuwa hii hapo. Alafu nitarudi tena kwa yule ambaye amenyoosha, sijampa namba, naomba nitarudi niwasikize kwanza. Namba 1, naomba kama kuna mic ya ziada iende pale. Ehe, kwa hiyo karibu.
Tayari ninayo.
Una dakika moja. Una dakika moja tu.
Oh my God.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Agnes Godfrey Rukasora na toka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC. Mimi kwanza nilipenda kutoa maoni kuhusiana na hii MSLAC ambayo mmesema mna MSLAC app na huduma kwa wateja. Lakini vile vile nimehudhuria baadhi ya Legal Aids ambazo mmekuwa mkitoa kwenye kampeni za Arusha, Tanga na Zanzibar, lakini pia na Dar es Salaam. Tatizo, changamoto kubwa ambayo nimeiona ni ile documentation ya zile taarifa za wateja ambao tunakuja kuwahudumia. Asilimia kubwa tumekuwa tukiandika kwenye zile karatasi, na muda mwingine unaweza ukakuta kuna karatasi isikizi vigezo vya kuweza kufanyiwa kazi, yani kuipeleka nani, kwa sababu kuna muda mwingine ule ujazaji unaweza ukawa ni changamoto. Je, hamuoni kama kuna umuhimu sasa wa kuweza kuweka hiyo documentation ya zile taarifa za wateja tunaowahudumia kwenye Legal Aid iwe in electronic form, kwa sababu dunia inaenda kwenye teknolojia, kwa sababu pia itasaidia kwenye easy access, lakini kwenye follow up kuliko kuandika zile karatasi ambazo muda mwingine inakuwa ni rahisi sana kupotea, alafu ni rahisi na ambayo pia itasababisha kupotea kwa haki ya mtu kutokana na kupotea kwa ile karatasi. Hiyo ndio ni langu la kwanza.
Asante. Asante, nitakurudia.
Okay.
Nitakurudia. Asante, naomba tumpe namba 2. Nadhani hilo umelinoti. Tutalitolea ufafanuzi. Naomba nende kwa namba 2, nitakurudia baadaye kidogo ili tuweze kuchukua pia maswali ya watu wengine.
Asante. Japokuwa nilikuwa na maswali matatu, basi niende na moja.
Karibu. Ile moja la muhimu sana ambao nadhani ni muhimu kulisema.
Ninataka niulize upande wa mahakama. Naitwa John Shija, natoka Shinyanga. Mahakama imekwenda mbali kama walivyosema kwenye masuala ya mtandao, lakini kumekuwa na changamoto na imekuwa ikizuia watu kugonga mlango wa mahakama kwa changamoto za kimtandao za kielektroniki. Kwa mfano, mtu ametoka mahakama ya mwanzo, kesi yake anakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya, lakini unakuta ama namba za mahakama ya mwanzo kwenda mahakama ya wilaya hazisomani, kunakuwa na beria. Mtu huyo anashindwa kufaili kesi yake, kwa hiyo anakuwa kwenye changamoto nyingine. Lakini la pili, kuna baadhi ya mahakimu wanachelewa kupeleka kuingiza kwenye mtandao kesi yake.
Mtu anakwenda kukata rufaa anakuta kesi yake haipo kwenye mtandao. Na hizi zinazosema ni vitu ambavyo nimeviishi na nina uhakika navyo kwamba kuna watu wamekwama. Kuna kesi moja imeisha mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi ameshindwa kukata rufaa kwa sababu hakimu alikuwa hajaingiza ile kesi kwenye mtandao. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizi, unakuta kweli TEHAMA imekwenda mbali, lakini kuna vikwazo kwa wananchi kupata haki yao kwenye masuala ya rufaa. Naomba ufafanuzi katika hilo. Asante sana.
Asante. Mahakama utakuwa umelinoti hilo. Namba 3 nadhani alikuwa maeneo haya eh? Karibu, karibu, dakika moja.
Asante. Naitwa Nancy George kutoka WiLDAF, shirika la wanawake na watoto. Swali langu linakwenda kwa ICT. Mmesema kwa sasa hivi
ICT wa
Director of ICT Mr. Enoch Kadono.
Mr. Enoch wa wa nani mahakama.
Yes. Naam.
Karibu.
Saizi wamesema kuna e-filing. Nilitaka kupata ufafanuzi. Kuna wale ambao walikuwa wameshafungua kesi zao kabla ya electronic filing. Mnaweza kuwasaidiaje? Maana nimeona kuna changamoto, mtu akitaka kufuatilia kesi yake au anataka kukata rufaa anaambiwa anatakiwa arudi kwenye mahakama iliyofungua kwa sababu hiyo kesi haijaingizwa kwenye mfumo. Swali langu ndio hilo.
Asante. Nadhani mahakama umelinoti. Namba 4 alikuwa sehemu fulani pale. Karibu. Nimependa wadada wamechachamaa kwenye hii mada. Kumbe ni kitu kizuri.
Asante.
Karibu.
Naitwa Pili Mkemi kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, kwenye taasisi ya Tujiwaki. Swali langu la kwanza inakwenda kwa mtu wa wizara kwamba kwa nini wizara isibaki na dawati la kusikiliza mashauri, alafu paraligo tukawa tunaendelea na swala la elimu, ili lile ambalo linashindikana sasa tunalipeleka kwa watu wa dawati ili kwenda kusikiliza, kuliko wao kwenda kutoa elimu moja kwa moja, kwa sababu nimeona hiyo takwimu ambayo inatolewa imepatikana kwenye hizo, lakini paraligo inawezekana tuna vitu vingi ambavyo vinapotea, haviwafikii, havifitii kwenye huo mfumo ambao mmewapa watu wa dawati peke yake. Lakini pia ninakwenda kwa mtu wa LCF kuhusu swala la kusaidia paraligo wadogo ambao wako ndani ya jamii. Kwenye wilaya kama kuna paraligo zaidi ya moja, mnaonaje mkagawanyisha rasilimali ili kuwafanya paraligo wote wanufaike kupata uwezo wa kuwafikia wanajamii ili kuweza kusambaza huduma? Lakini asante.
Asante. Naomba tumalizie hapo. Nimekupa upendeleo wa maswali mawili, nimeona ni ya msingi. Tutakuwa na mdau kutoka wizara, nadhani tutalizungumzia hilo swala la takwimu. Niliona kama ni swala la kitakwimu kama lilivyowasilishwa, nadhani tutalizungumzia, lakini pia na LSF kuhusiana na kuwafikia watu wa huduma zaidi ili kuweza kuwafikia wananchi wengi. Nadhani swali liko pale la 5 eh? Karibu.
Asante. Kwanza ninawapongeza wale waliokuja na lile wazo la kuja na akili mnemba kuhusu masuala ya legal aid. Lakini swali langu, experience ya sasa inaonyesha akili mnemba zinazotumika kama ChatGPT, Gemini AI zina changamoto kubwa sana.
Samahani, sijui linaelekeza kwa nani hilo swali.
Naelekeza kwa watu wa LSF pamoja na Daktari Cecilia Ngaiza, ndio walikuja na hilo jambo.
Sawa, karibu. Karibu.
Sasa changamoto iliyopo ni kwamba hizi ChatGPT au Gemini AI ambazo ni akili mnemba kwa hizo tools ambazo mnaenda kudevelop ninyi, ni kwamba zinamuongoza mtu kwa jinsi akili yake inavyomtuma, yaani una chati kama na mtu. Sasa hili tunakwenda kwenye jambo kubwa la kisheria, vipi ikimuongoza vibaya hapo inakuwa akiwa ni nini? Lakini B yake ni kwamba kwa nini msishirikiane kikawa kitu kimoja kutengeneza hiyo app ya akili mnemba kumsaidia huyu mwananchi. Jambo lingine ni kwamba wakati mnatengeneza hilo ijulikane kuwa kuna
Kwa kifupi sana, maana ni upendeleo sasa. Sekunde 2.
sekunde 2 nadhani zimeisha, taliuliza wakati mwingine. Asante.
Asante, asante sana. Hili swali la pili nitamwomba pia na Dr. Gamba utatolea ufafanuzi kwamba tunaingia kwenye masuala ya kisheria kuhusiana na matumizi ya hichi kitu. Sasa nadhani utaalamu wa kisheria mambo ya ICT nitakukaribisha. Sasa naomba turudi kwenye wanajopo wetu. Tutaanza na si na mahakama, yeyote ambaye anaona kwamba anafaa kuanza.
Nadhani tuanze na mahakama. Karibu. Sababu kila mmoja alinoti maswali yake vizuri, nitakupa dakika 3 za kutoa ufafanuzi. Asante.
Asante sana. Swali la kutoka kwa Johnny. Asante kwa swali zuri, Bwana Johnny, kwa kushare experiences zinazotokea kwenye mazingira halisi. Kitu cha kwanza concern kwamba mahakama kuna aina fulani hivi ya watendaji wanazuia baadhi ya wateja kuingia mahakamani kwa sababu kuna miundombinu ya TEHAMA. Inaweza kawa inatokea, ni changamoto ambayo tunaipokea kwa ajili ya kuboresha, lakini kikubwa mahakama ilichofanya kufacilitate, kuhamasisha matumizi ya TEHAMA, watu wapungue kuja mahakamani, wasipoteze muda, wafanye shughuli zao za kiuchumi, atumie dakika chache kuwasilisha mambo yake kwa mtandao, aendelee na shughuli zake za kiuchumi. Ikitokea mwananchi hana uwezo wa kufanya hivyo, kwenye vituo vyote vya mahakama tuna kitu tunakiita service bureau ama kituo dawati maalum la kusaidia watu ambao hawana uwezo na kuinteract na miundombinu ya kitehama. Kwa kuna afisa anakuwa amekaa pale, atakusaidia kama unataka kufungua akaunti, kama hauna akaunti atakuelekeza nini cha kufanya, na yeye mwenyewe atafacilitate ile huduma iweze kutolewa. Kwa hiyo nikusihi sana, unapoenda kwenye mahakama yoyote, ukiona kuna huo ugumu, omba kufika kwenye hilo dawati, kwamba naomba afisa ambaye ametengwa kwa ajili ya kutusaidia kufanya hizo shughuli, kwa maana ya service bureau. Kwenye kituo chochote ukifika service bureau, dawati lipo na wamewezeshwa, ana kila kitu pale. Jambo la pili, ucheleweshaji wa kuupload document kutoka ngazi ya mahakama za mwanzo kwa ajili ya kuruhusu ukataji wa rufaa. Hilo nalo nimelichukua kama special case. Nitamuomba Bwana Shija nipate hayo mashauri kama unayo, ama hata kama ni jina tu la mahakama hiyo ya mwanzo, ili tuweze kulifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu maelekezo yaliyopo ni kwamba kila mwisho wa siku, endapo kama mtandao kwa mahakama ya mwanzo ulikuwa ni changamoto, kwa sababu na sasa hivi mahakama ya mwanzo kama nilivyowaambia tunatumia mobile app. Ikitokea kulikuwa kuna shida, kabla siku haijafunga ni lazima awe amepeleka hizo taarifa. Namba zote za mashauri nchi nzima zinatengenezwa sehemu moja ili kuweza kuepusha huo mgongano wakati wa kufanya mtu yeyote anapokuwa na apply rufaa. Swali lingine lilitoka kwa Nancy na kushukuru kwa swali zuri. E-filing imeleta maboresho mazuri. Je, mashauri ya zamani tunafanyaje kwenye e-filing? Kitu ambacho mahakama imefanya, mashauri yote ya zamani tumeyatengenezea namba mpya ili yaweze kwenda sambamba. Namba zile zilizokuwepo, namba iliyokuwepo kwenye jalada gumu ipo, lakini reference number ilikuwa regenerated kutokana na ile namba. Kwa hiyo hizo taarifa zote zipo. Kinacholeta changamoto tu hapa ni kutokujua uulize nini, na ndio maana nimesisitiza ni vizuri ukaweka ile app ukawa nayo, hasa sisi watoa msaada wa kisheria tuwe na ile application kwenye simu zetu. Ukishafahamu jina la mahakama, ukafahamu ngazi ya ile mahakama, yani kwa mfano kama ni mahakama ya mwanzo labda Kinampanda, ukaweka pale, alafu ukaingiza mwaka, una uwezo wa kupata yale mashauri, ukaweza kuangalia, ukachagua namba inayo specific kwa ajili ya shauri hilo. Kwa hiyo kama kuna maelezo ya ziada naweza nikakupatia baadaye ili tuweze kuwezesha kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kufuatilia hayo mashauri. Lakini ikitokea huko mahakamani kama nilivyosema, ukienda kwenye service bureau utaweza kupata details zote. Hakuna shauri ambalo limepotea au hakuna shauri ambalo limeachwa kwa sababu lilikuwa ni la zamani.
Asante. Sijui kuna lingine?
No, nadhani ilikuwa ni hayo.
Nadhani kwa upande wako na nilianoti. Narudi kwa mtaalamu wa TEHAMA wizara. Sasa tupate ufafanuzi. Ile swala la compliance, kuna mtu akaniambia kwamba ni kufuata sheria na utaratibu. Kuna mtu ameniambia hivyo.
Asante sana.
Najua mimi ni kama compliance tu hivyo hivyo.
Asante sana.
Lakini nadhani sahi. Sasa tunakwenda kwako. Nadhani sasa u respond kwenye yale maswali ambayo umeulizwa. Karibu kwa dakika 3.
Swali la kwanza kabisa lilitoka kwa Andres kama sikosei. Yeye anasema Kwa nini tusione umuhimu wa kuwa na electronic form? Nikuhakikishie MSLAC app peke yake ile ina electronic form ambayo inakusanya zile taarifa kama zilivyo kwenye ile karatasi. Wakati tunakwenda kufanya kampeni tulikuja na hayo mawazo, hakuna haja ya kuwepo kwa karatasi kabisa, lakini niamini mimi ile kazi pale ya kutoa huduma kwa wale ambao wameshiriki kusikiliza changamoto za wananchi si kazi ya kitoto. Wakati mwingine unakuta hata kwenye ile form mtaalamu anaandika, alafu baadaye anagundua kumbe hata ile conclusion aliyoifanya sio sahihi. Na wakati wa utekelezaji wa kampeni ule muda hautoshi, wataalamu wanakwenda kwenye wakati mwingine vijiji viwili tofauti, kwenye kata mbili tofauti, na umbali kati ya hizo kata unaweza kukuta ni kilomita 100, alafu kuna msululu wa wananchi wanaohudumia. Kwa hiyo zile form zilikuja wakati ambapo ameshindwa kuijaza vizuri kwenye mfumo, aweke rekodi kwanza kwenye form, alafu baadaye ataziingiza kwenye mfumo. Lakini ile app peke yake inajitosheleza kuingiza taarifa bila kutumia karatasi. Lakini ushauri mzuri tumeupokea, tutaendelea kwenda kuboresha kama ulivyosema. Lakini pia kuna mama yangu pale, jina sikulipata vizuri, anasema wataalamu wa dawati na sisi wao wataalamu wa dawati wamepewa mfumo, sisi hatujapewa. Jana mkurugenzi wa huduma za kisheria alisema jambo hapa kwamba sasa hivi tunakwenda kwenda kupeleka mfumo kwa wadau, kuwafundisha, kuwapa uelewa wa namna gani watakuwa wameutumia. Hiyo ndo kazi kubwa wizara inaenda kuifanya katika mwaka huu wa fedha wa 25 26. Wataalamu wa dawati tuliwapa kama pilot ili tuone kama hicho tunachokifanya tunafanikiwa au la, lakini niwahakikishie hapa tunakuja kwenu nyote. Paralegal, maafisa dawati wote mnahudumia wananchi wetu hao wenye changamoto. Asante sana.
Asante. Basi twende kwa ndugu Richard Mwakalindile. Nadhani kuna swali uliulizwa.
Yeah, asante sana. La kwanza ni wale paralegal wengine. Niseme LSF kwenye masuala ya kutoa ruzuku inatoa fursa sawa kwa wote. Saizi paralegal wanatekeleza mradi wa miaka 2, lakini wakati tunatoa call for proposal tulitangaza kwa wote, na bahati nzuri Deo ndiye alikuwa msimamizi wa program, lakini kwa bahati mbaya hatukupata paralegal wengine zaidi ya tulionao ambao waliandika competitive proposal. Kwa tuwasihi fursa zinapotolewa basi tuandike vizuri. LSF opportunities ziko sawa kwa wote. Swala la pili kuhusu changamoto ambazo zinaweza zikawepo kwenye akili mnemba. Asante sana pia kutuongezea, tunazidi kumanage risk kwa sababu ni mradi ambao utakuwa na vihatarishi kadhaa, lakini kuzuia kuwa na taarifa ambazo zinaweza zisiwe sahihi, cha kwanza tuna upload paralegal wote tulionao, na ndio maana ile akili mnemba ina kitu kinaitwa geolocation. Mtu anaweza kauliza paralegal aliye karibu ikakupatia namba pale pale. Kwa tuna upload, lakini pia tuna upload zile sheria mabadiliko, ikiwezekana sasa tutaomba kama tunaweza tukailinki na TanzLII ili iweze kuwa ina collect taarifa ambazo ziko sahihi zaidi. Tutaendelea kumanage kama riski ili tuhakikishe kwamba inakwenda vizuri. Na kiukweli ninasema tusiwe na duplication of efforts, kwa sababu LSF tayari tumeshaanza haki yangu hapo, sasa tunakwenda kwenye akili mnemba. Tuna haja pia ya kuipeleka kwa wananchi, kama naweza tukajoin hizo effort kuweka fund kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa wote kuliko kila huyu anatengeneza hiki anatengeneza hiki, itakuwa ni nzuri kwa sababu inalenga wasaidizi wa kisheria pamoja na wananchi wote ambao wote tunawatarajia waweze kuaccess msaada wa kisheria. Asante.
Asante. Daktari Cecilia, nadhani kuna jambo kwa dakika moja unaweza ukaliongezea hapo.
Yes, ni kweli. Asante. Swali lililoelekezwa kwangu lilikuwa linahusiana na uwezo wa akili mnemba kutoa taarifa ambazo sio sahihi kutokana na tool ambayo tunaitest. Kama nilivyokwisha kuelezea, nimefurahi kusikia kuna mwakilishi kutoka WiLDAF atakuwa anaifahamu tool ya dada wakili. Hiyo ndio tool ambayo tunaizungumzia. Na hii tool kwa namna fulani tunatarajia itatumia akili mnemba. Sasa kwenye akili mnemba Sikatai kwamba akili mnemba inaweza ikatoa taarifa ambazo sio sahihi, lakini kwenye hii tool ya kuwawezesha wanawake kufikia taarifa sahihi, kuna timu mbili kwenye kudevelop the tool. Kuna watu wa TEHAMA ambao ni developers na kuna watu wa legal ambao ni sisi ambao tumebeba maono ya nini tunataka kukifikisha kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tunaandaa content ya kile ambacho tunataka wanawake wakifikie kwa kupitia simu janja zao au simu za kawaida. Tunaandaa the most maswali yale yanayoulizwa mara kwa mara ambayo tumeyakusanya kutoka kwenye vituo mbalimbali vya msaada wa kisheria. Tunayaandaa yale maswali na majibu yake na possible questions. Labda swali moja tunalipa majibu matatu. Je, akiuliza hivi huwa tunamjibu hivi, akiuliza hivi tunamjibu hivi. Tukishakamilisha ile content sasa tunawapa watu wa TEHAMA, wanaenda kutrain ile tool wenyewe ndio sio kwamba tunaiachia akili mnemba ifanye inachotaka, tunaitrain iweze kufanya kile sisi tunachotaka, sio akili mnemba ifanye ile inavyotaka yenyewe. Swali la pili lilikuwa linasema kwa nini tools zote hizi mahakama na nini tusizijumuishe ikawa tool moja. Ni swali zuri, siwezi kusema ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini naamini kila taasisi ina malengo yake. Mfano sisi kwa taasisi kwa upande wa akademia huku tumefanya research, tumeona tu deal tu na uwezo kumfikisha mteja kwa mtoa msaada wa kisheria. Labda mahakama inataka kuwawezesha wateja kufikia huduma za kimahakama. Kwa hiyo kuwa na tool moja sio jambo ambalo haliwezekani, lakini nadhani hizi tools mbalimbali ambazo tunazidevelop kila mtu ana malengo yake.
Ni jibu zuri sana Daktari Cecilia. Hata mi kwa sasa nadhani ningeweza kusema hivyo, lakini kuna uwezekano tunavyoendelea, kwa sababu ni ubunifu wa kiteknolojia wakati tunavyozidi kwenda. Narudisha kwa Dr. Gamba kutoa ufafanuzi kuhusiana na mazingira ya kisera na kisheria ya teknolojia nchini. Kama mtafiti wa masuala haya na mwanasheria, unazungumziaje kwa dakika 3?
Asante, asante sana na nashukuru kwa kwanza kwa swali na ni ambalo ameliuliza ndugu yangu hapa, sikumnoti vizuri jina, lakini amesema hoja ya msingi sana. Kati ya changamoto ambayo iliyopo kwa sasa baada ya ujio wa hii teknolojia ya akili mnemba ni namna ya kuweza kupata taarifa sahihi, na baadhi ya maeneo tayari tumeshaona, mfano Marekani, kuna baadhi ya watu wameshafungua kesi dhidi ya makampuni yalizotengeneza hizi akili mnemba kwa kupewa majibu ambayo si sahihi na ambayo yameweza kuwaletea madhara. Sasa ameanza vizuri Dr. Cecilia kuliweka hizi akili mnemba, hizi teknolojia tunazozipokea hizi zinafanya kazi kulingana na zile instruction au wenyewe wanaita algorithm zile ambazo zimetumika kutengeneza hizi application, namna ambavyo unakuwa unaifeed, kwa sababu akili mnemba haifanyi kazi tu yenyewe, inafanya kazi kulingana na namna ambavyo umeirisha, namna ambavyo umeitengenezea zile instruction. Kwa hiyo kitu kikubwa katika hili moja ni kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunazitengeneza hizi application au namna yote tutakavyoziita ambazo zinategemea hizi akili mnemba, ni namna bora ya kuzitengeneza zikiwa na taarifa sahihi na zikigusa yale maeneo sahihi. Kingine ni
Unazungumziaje sasa kuhusu mazingira ya kisera na kisheria katika kuweka hizi akili mnemba na ubunifu katika sehemu yake nchini kwetu?
Ni muhimu zaidi kwa sasa kufikiria namna bora ya kuwa na sera na sheria ambazo zinatambua kwanza faida za hizi teknolojia, lakini pia kuainisha tahadhari ambazo wananchi wanapaswa kuzichukua katika kutumia hizi teknolojia. Bahati mbaya wakati mwingine hizi ni teknolojia kama ambavyo nimesema zinategemea namna ambavyo moja, namna ambavyo zimetengenezwa, lakini mbili, namna ambavyo wewe mtumiaji unaitumia. Kwa sababu wote tunaweza tukatumia akili mnemba kwa jambo moja tukapata matokeo tofauti, na hata ukizijaribu, hata ungekuwa hapo na display unaweza kuitizama, unaweza mkakomandi kitu cha namna ambavyo itategemea na wewe ambavyo unatafuta na mimi ninavyotafuta, unaweza ukapata matokeo tofauti. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuwa na sera moja ambazo zinatambua umuhimu wa matumizi wa hizi teknolojia, lakini pia zikiainisha tahadhari ambazo wananchi wanapaswa kuzichukua wakati wa matumizi wa teknolojia hizi.
Asante, umemaliza vizuri sana. Tunaelekea kwenye kuconclude, kuhitimisha mada hii. Sasa nimeshapewa taarifa kwamba chai inakaribia kupoa. Nataka nitoe dakika moja moja kwa wanajopo. Ushauri wako wa mwisho kuhusiana na mada hii. Taanza na Daktari Cecilia, alafu nitamalizia na Daktari Gamba. Karibu.
Asante. Kama nilivyokuwa nimeainisha awali kwamba matumizi ya teknolojia kwa upande wa watoa msaada wa kisheria yanaalika gharama. Kwa hiyo nadhani wizara husika inaweza ikafikiria au kuona namna gani inaweza ikawawezesha watoa msaada wa kisheria kuweza kutumia teknolojia kuwasaidia wahitaji wa msaada wa kisheria, kwa sababu teknolojia inaalika gharama, haipingiki. Asante.
Asante ndugu yangu Kalegi kutoka mahakama, kwa dakika moja unahitimisha vipi ushauri wako?
Ushauri wangu, tuhakikishe mifumo yetu ina share taarifa, na mahakama tuko tayari kama alivyozungumza mtaalamu hapa, tutashare taarifa, chochote tu tuwasiliane mapema. Cha pili, haki inahitaji miundombinu ya haki sio bure, ni gharama. Tuwe tayari kuwekeza ili haki iweze kupatikana. Namba tatu, hizi teknolojia tutumie mazingira ama wataalamu tulionao, kwa sababu ndio mazingira halisi. Hata hizi akili mnemba tukitumia wataalamu wa kwetu zitakuwa zina respond kwenye mazingira na fikra za kwetu. Sasa hivi tunapata changamoto sana kwa sababu hizo akili mnemba nyingi foundation yake sio mazingira yetu. Kwa ndio maana tunapata changamoto.
Asante. Tumemaliza vizuri. Wale ndugu zangu rapporteurs, hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo tunapaswa kuvichukua kama nchi.